Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 4 la Kwaresma, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Zosimi, askofu wa Sirakuse. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya 8 hadi aya ya 15. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 30. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 30. Yesu aliwajibu Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, Amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye umwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata kama kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na mwana auisha wale awatakao. Tena Baba amhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amina amina nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana ya kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana sasa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutatoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kushinda chuki na visa vilivyomo ndani ya mioyo yetu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo anakumbana na vikwazo, na vikwazo sio vichache, vilikuwa ni vingi, hasa kipindi alichokuwa akitoa mahubiri yake au akitoa mausia yake juu ya jambo fulani. Upinzani huu, mpenzi msikilizaji, ulitokana hasa na jamii ile baada ya kueleza ukweli. Yaani ukweli ndio ulikuwa chanzo cha upinzani Nao Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi hawakupenda kuambiwa ukweli, na tunamuona injili yetu ya leo kwamba Kristo anajizungumzia mwenyewe jinsi alivyo, kwamba hajajileta duniani, ameletwa na Baba, lakini anakumbana na tatizo kubwa la watu kumkataa, kwamba huyu anawezaje kutuambia kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba huyu anawezaje? Tumesikia kwamba wanajiuliza licha tu ya kwamba Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu, kwamba kwa sababu alivunja maana na lengo la Sabato kwa kadri ya tamaduni zao, kwa kadri ya mapokeo yao, lakini haikuwa sheria hivyo. Wao walichukulia kwamba hivi Sabato haipaswi kuvunjwa. Sasa licha Yesu kuvunja Sabato, lakini bado wanamtuhumu. Leo katika Injili tumesikia kwamba alimuita Mungu kuwa baba yake. Yaani wanamtuhumu Yesu kujifanya kuwa ni mwana wa Mungu, na hivyo anakumbana na upinzani. Sasa Yesu anakabiliwa na mzozo na baadhi ya viongozi wa dini wa Kiyahudi na Mafarisayo. Katika Injili ya leo, mzozo mkubwa unaanza kwa kitendo cha Yesu kueleza waziwazi juu ya ukuu wake. Anaeleza juu ya madaraka yake na ukuu wake bila kuficha. Anawaambia ukweli. Ukweli siku zote, mpenzi msikilizaji, unauma, lakini tunaalikwa na Yesu kukubali kupokea ukweli. Wengi wetu tukiambiwa ukweli na padre ambaye anatoa tafakari za kuchoma maisha yetu ya Ukristo, mara nyingi tunaanza kumtupia mawe, tunaanza kumzungumzia vibaya. Oh, huyu padre na mahubiri makali, mara hoo imeenda imerudi. Lakini huyu anayesema ukweli ndiye anayepaswa kupongezwa. Yesu alisema ukweli ukawachoma watu, wakatafuta namna ya kutaka kumuua. Kumbe mpenzi msikilizaji, Yesu anaeleza juu ya madaraka yake na ukuu wake. Anaeleza kwamba yeye ndiye aliyekabidhiwa madaraka yote na Mungu Baba. Anayempinga Yesu maambiwa anampinga Mungu Baba. Tujiulize sasa sisi kama wafuasi wa Kristo, mara ngapi tumempinga Yesu? Mara ngapi tumempinga Mungu Baba? Tujitafakari. Maana baadhi ya viongozi wa dini wa Kiyahudi, mpenzi msikilizaji, wanaposikia haya wanakasirika na wanatafuta njia ya kumwangamiza. Walitaka kumuua na kumteketeza Masia wa ulimwengu. Basi mimi na wewe, injili yetu ya leo inatufundisha kwamba tunapaswa kujichunguza na kutambua nyakati tulizoiga roho zetu mbaya kama vile za baadhi ya hawa viongozi wa Kiyahudi. Wengi tumejaa chuki juu ya wenzetu, wengi tumejaa visasi juu ya wenzetu kama baadhi ya hawa viongozi wa Kiyahudi. Chuki na wivu, mpenzi msikilizaji, ufumba macho yetu, ufumba masikio yetu, ufumba kila kitu chetu na kutufanya tuwe vipofu, viziwi, viwete, tusioweza kumjua Kristo. Basi tujiandae kupambana na hivi vilema kama tunataka kuwa wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, huku tukiondoa chuki, fitina, mawazo mabaya juu ya wenzetu, na tukubali kupokea ukweli unaoletwa katika maisha yetu. Tumuombe Mungu neema hii tujaliwe, hasa kipindi cha Kwaresma, tukimbilie sakramenti ya kitubio ili iweze kutusaidia kutupatanisha sisi na Mungu wetu, kutupatanisha sisi na Yesu wetu. Tukiomba hayo hakika, huku tukikumbuka kwamba yale mambo makuu matatu ya kipindi cha Kwaresma, yaani kufunga, kusali na kusaidia wahitaji, tunayapa kipaumbele katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka kwenu na Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziendelee kukaa pamoja na sisi, zimiminike siku zote za maisha yetu.